Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kuutazama siku ya leo ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Namungo wakiwa katika uwanja wao wa Ilulu uliopo mkoani Lindi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika mara baada ya timu hizo kugawana pointi 1-1, kwa maana kwamba wameweza kutoa sare yenye magoli, ambapo Simba alifanikiwa kufunga mabao mawili huku Namungo na wao kwa upande wao wakafanikiwa kufunga mabao mawili. Tukienda kuyaangalia magoli, basi timu ya soka ya Namungo dakika ya 8 kupitia kwa Masawe, Jacobo Masawe aliweza kupiga kichwa safi mara baada ya Shinza Ramazani Kichuya kupiga kona na kuiandikia klabu ya soka ya Namungo bao la kwanza. Lakini kabla ya half time dakika ya 42 kupitia kwa team captain msaidizi namba 3 wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Shomari Salum Kapombe, Show me the way, akaweza kuequalize mambo, yani akaweza kuisawazishia klabu ya soka ya Simba bao la kwanza. Na dakika ya 54 ya kipindi cha pili kupitia kwa Relant Lusajo kupiga cross safi, Obrey Chirwa akaweza kuwaadhibu klabu ya soka ya Simba bao la pili. Lakini dakika 78 kupitia kwa Kibu Dennis akipokea assist safi kutoka kwa Meddie Kagere, basi akaweza kuisawazishia klabu ya soka ya Simba bao la pili. Na mpaka mwamuzi wa kati Omari Mdoe anapuliza kipenga chake, basi timu hizo zimeweza kutoshana nguvu ya sare ya bao 2-2. Na mara baada ya mchezo huo kumalizika, katika msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Simba sasa wako sawa michezo 21 na klabu ya soka ya Yanga. Katika michezo hiyo 21 ambayo Simba wamecheza, wameshinda michezo 12, wamedraw michezo 7 na kupoteza michezo miwili. Simba amefunga mabao 25 na yeye kuruhusu mabao 9. Simba goal difference yake ni mabao 16. Simba ana pointi 43, lakini Yanga yeye kacheza michezo 21 ana pointi 55. Kwa hiyo tunaona tofauti ya pointi iliyopo kati ya Yanga na Simba kwa sasa ni pointi 12, kwa sababu Yanga ana pointi 55, Simba 43 na michezo wote ni sawa. Sasa kwa upande mwingine, mara baada ya mchezo wa Simba na Namungo kumalizika kwa sare ya goli 2-2, sasa ngoja tuende tukaangalie yale matukio tata ambayo yaliweza kujitokeza katika dakika 90 ambazo Omari Mdoe, refa wa katikati ambaye alikuwa akiuchezesha mchezo huo katika uwanja wa Ilulu Lindi. Tukienda kuanzia tukio ambalo liliweza kujitokeza, basi ni dakika ya 14, klabu ya soka ya Simba Sports Club iliweza kupata bao kupitia kwa Meddie Kagere mara baada ya Peter Banda kupiga cross safi na Omari Mdoe aliweza kulikataa goli hilo kwa shinikizo la kutoka kwa Lasmin line number 1 ambaye alinyosha kibendera kwamba Meddie Kagere alikuwa ameotea. Ukiangalia kwa makini katika video yetu hapa, huyu ni Meddie Kagere akiwa anaisubiria cross kutoka kwa Peter Banda, na ukiangalia Meddie Kagere yupo sambamba na beki wa kikosi cha timu ya soka ya Namungo. Hapa tukienda kumwongelea Frank Magingi, ambapo ukiangalia walikuwa sambamba. Kwa hiyo Lasman number 1 aliweza kudanganya na hili lilikuwa ni goli halali kwa upande wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Hilo ndilo tukio tata la kwanza ambalo liliweza kutokea katika mchezo wa Simba dhidi ya Namungo. Tukio jingine ambalo liliweza kutokea ni dakika ya 68 ambapo Obrey Chirwa aliweza kushinda goli, vile vile Omar Mdoe aliweza kulikataa goli hilo. Na ukiangalia kwa makini katika video, basi Obrey Chirwa aliweza kumsukuma mchezaji anaofahamika kwa jina la Henock Inonga Baka Varane na kwenda chini, na ndipo alipopata nafasi ya kupiga shuti kisha likazaa goli. Lakini kwa upande mwingine tukio ambalo liliweza kutokea ni dakika ya 93 zikiwa zimeongezwa dakika 3, basi Hashim Manyanya mchezaji wa klabu ya soka ya Namungo aliweza kupewa red card kutoka kwa refari Omari Mdoe mara baada ya kuchelewa kurusha mpira uliokuwa umetoka, basi akazawadia kadi ya njano ya pili na ikawa red card. Sasa kwa upande mwingine turudi kwa mchambuzi wa soka nchini Tanzania anaofahamika kwa jina la Ali Kamwe. Katika mambo yake 10 jambo la 7, Ali Kamwe anasema hivi: Refari Omari Mdoe ni kama alipania sana mechi, haikuendana na presha yake, mapepe yalikuwa mengi kiasi kukosa umakini kwenye baadhi ya maamuzi yake. Hapa ni Ally Kamwe akimlaumu refari huyu kutokana na mchezo jinsi alivyouchezesha. Lakini kwa upande mwingine, kutoka kwa kocha msaidizi wa kikosi cha timu ya soka ya Namungo, hapa tukienda kumwongelea Julio Kiweru, ameweza kusema hivi: mimi huwa silaumu mwamuzi, lakini mwamuzi huyu sijui ana nini na Namungo. Siku zote hawezi kuchezesha mechi ya Namungo asitupe kadi chini ya 5. Leo katupa na nyekundu, mechi na Geita, mechi na Kagera leo pia. Kwenye hili mwamuzi hayuko fair, aseme nini? Tumemkosea. Hayo ni maneno mazito kutoka kwa Julio Kiweru, hapa tukienda kumwongelea kocha msaidizi wa kikosi cha timu ya soka ya Namungo. Lakini kwa Ally Kamwe naye pia ameweza kumlaumu refari kwa maamuzi ambayo alikuwa akiyafanya uwanjani. Lakini kupitia shirikisho linalosimamia mpira mguu Tanzania TFF, watakwenda wataipitia mechi, huenda refari akafungiwa kwa sababu ya kulikataa goli la Simba na kwa maamuzi jinsi ambavyo alikuwa akiyachezesha, kwa sababu tunashuhudia baadhi ya marefari wanafungiwa kwa kuto kuchezesha na kufuata zile kanuni 17 za mpira wa miguu. Hiko ndicho kilichojiri kuhusiana na mchezo wa Simba dhidi ya Namungo. Nenda eneo la comment kwa comment kwa upande wako, nini unaona kifanyike ili waamuzi waboreshe viwango vyao? Nenda eneo la comment kwa comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.